Shilole huyu ni CEO wa Shishi Food ambayo inapatikana Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Of course Shilole sasa hivi yuko kwenye mahusiano mapya pamoja na mume wake ambaye yeye anajivunia kwa sababu sifa zote ambazo anampatia ni kwamba amesahau yale ya waliopita. Nazungumzia ma ex zake ambao wamepita. Sasa hivi yupo kwenye mahusiano mapya. Of course hataki stress na mtu yoyote wala hataki kusumbua na mtu yoyote. Siku ya jana kupitia mahojiano ambayo alikuwa akiyafanya na kituo kimoja cha radio, of course alizungumza vitu vingi sana akiwa anafanya mahojiano hayo akiwa pembezoni na mume wake wakiwa Dodoma. Walizungumza vitu vingi sana, namna ambavyo wanaishi, namna ambavyo wao wenyewe wanajaribu kuhandle zile kelele za mashabiki kutokana na wao tayari wameshajipatia umaarufu na watu wameshawapokea. Hila ambalo lilisema Shilole kuhusu mume wake kwamba yeye kwa sasa atembei na mwanaume wake kokote. Yaani ukimwona na mume wake basi ujue kuna sababu ya yeye kuwa naye. Lakini kutembea ovyo ovyo, tunapandana migongoni mara oh, tunabembelezana, hiyo haipo kabisa. Sasa kama hiyo haipo, Shilole akaenda mbali zaidi akasema, mimi kwa sasa naishi kwa mume wangu huyu. Sio zamani wao ambao mimi nilikuwa naolewa nao wanakuja kuishi kwangu, lakini this time around nimejipata. Penzi langu ni la moto na naishi kwa mume wangu, raha nazozipata hakuna ambaye anaweza kazijua, mimi mwenyewe na mume wangu ndio tunaojua. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na chakula ambacho mume wake anakipenda. Shilole akaenda mbali zaidi akasema, sasa nyie mnataka chakula ambacho huwa anakula Shishi Food au ambacho huwa tunakula nyumbani? Sasa Shilole kwa tambo zote hizi ni anajaribu kuwaonesha mashabiki kwamba sasa hivi penzi lake ni la furaha na hana wasiwasi wowote ule kuhusiana na mahusiano yake. Penzi lake limenawiri na of course ameridhika na kila ambacho anakipata kutoka kwa mume wake. Mashabiki wamempongeza sana. Of course mnajua Shilole alivyokuwa kipenzi cha watu. Kuna watu wanasema kwamba hivi Shilole ndoa ipo au ndo vile stories zinaendelea kuwepo pale. Sawa, tusubiri tuone, na mimi nitakusogezea stori zote kuhusiana na kila ambacho kitaendelea, kama hawa watu wapo, kwa sababu kuna watu wanaombea penzi hili la Shilole liishie njiani. Mimi namwombea dada yangu Shilole bwana, tuendelee huko huko mbele mbele yao, liwalo na liwe. 7 Update, mimi naitwa Chance, asante kwa muda wako, bye bye.